Hai, majina yangu naitwa Anderson Tunje Mwabaya na katika usanii najiita Simba Comedian ama Simba. Mimi ni pia ni CEO wa FLYRACE Media Group ambapo pale YouTube tunaitwa FLYRACE TV. Na journey yangu ya sanaa haijakuwa rahisi, imekuwa na panda shuka nyingi, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kila wakati ninaenda step ingine, kila wakati nina jambo jipya. Nimeanza sanaa sehemu zile za Malindi ambapo ndio nilianza sanaa ya uigizaji na nikawa pale. Siku moja nilikuwa nimetembea kwa studio moja ya mzee mwingine pale anaitwa Shikuku. Nikitembea kwa studio yake nikaona kamera for the first time, nikaiangalia, ni zile za kitape, zile za tape zile. So nilipoiona nikamwambia mzee, hatuwezi fanya acting. Time hiyo sina script, sijui kuandika script, sijawahi act mahali, lakini nilikuwa tu na passion kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya kupiga ngoma za kitamaduni, nimepiga na wazee sana sehemu za Kwale, nimepiga ngoma za kitamaduni mdindiko, nimepiga. Sasa nikawa na future ile ingine, nikasema niko na future mbeleni, na nikawa napenda sana acting, nilikuwa napenda kuangalia sana comedies na movies. So nikiwa pale kwa mzee Shikuku nikamwambia bwana, si tutumie hii kamera tufanye movie. Tukafanya movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Vitendo. Hiyo movie haikutoka kwa maana tulishuti karibu mwaka mzima. Tulikuwa tunashuti, tumeshuti sini nyingi mpaka tumefika mahali hatuelewi tunaenda wapi. Tunakuja tu siku moja tunasema tunataka tushuti tukiwa juu ya mbuyu, tunaenda kushuti. Tunaamuka siku nyingine tutaenda kushuti baharini, tunaenda. Lakini haikuwa production serious. So nikapitia changamoto pale, ukawa unapanga shoot na wasee pale wanafela wakuji kwa shoot. Siku moja nikajiuliza, hii mambo yote ninafanya, kwa nini nisianze kujua sasa vile kunafaa nikuwe naweza kuandika script zangu, nafanya nini? Nikaanza kujifunza, hata nilianza kukopi, kuona vile script zinafanywa na nikafanikiwa kuandika. Ilikuwa series ya kwanza, ilikuwa inaitwa Mikosi. So nilipoifanya Mikosi, nikakuja nikashoot. So hiyo ilikuwa shoot yangu ya kwanza ya mimi mwenyewe kuisimamia as a shoot. Nikaita mabeste, tukakaa chini, nikaita watu tukatrain, tukiwa Malindi hiyo time. So ikafika mahali tukaenda mahali sasa tukawa tuna shoot. Lakini sikuwa na idea kwamba ukishoot kuna vitu mingi tunajaribu kuzitengeneza kama kwa mganga. Mimi sikuwa najua mganga lazima mnajitengenezea mahali kwenu, mnatengeneza ndio mnafanya uganga. Sisi tukawa tunafanya kwa mganga kweli, sehemu za Malindi huko Myeye huko. Tukatafuta mganga mwingine hapo, tukaenda kufanya kwake kwa mapango mapango huko mashimo mashimo. Tulipofanya, I remember ilikuwa tuna shoot on Sunday. Na ile that time bado ilikuwa mimi nimeokoka, tukawa tunafanya on Sunday, tukashoot. On Monday sasa tulikuwa tunashoot hiyo Mikosi. So on Monday yule main actress akalepuka akawa mwenda wazimu. Nikasikia tu ako hospitali amepelekwa amefungwa kamba nini, ni mwenda wazimu. One of my friend alikuwa anaitwa King Shilingi. King Shilingi akanambia, akanipigia simu, bro, main actress wetu ako ward huko Malindi, hiyo General Hospital. Pastor wake naye amekuja juu anasema niliwaambia movie ni za shetani. Pastor akisema movie ni za shetani. So tukawa tunaogopa. Nikaambia kikundi si tumtembelee, watu wakawa wanaogopa, wanasema sasa tukienda familia inatungojea tupige nini. Lakini baadaye mimi nikaenda chini ya maji. Nilipofika nikampata amefungwa masingenge fulani hapo, amefungwa ameshikiliwa kwa kitanda. Alafu yeye akanijua akaanza kucheka. Sasa watu wakawa wanamuuliza, unajua huyu? Sasa wakiwa wakimuuliza anaandika chini, akawa haongei, sasa anaandika chini, akaandika ananijua. So tukaongea ongea pale, ninakumbuka hiyo time nilikuwa nimetense, hata ndugu zake si hata alikuwa naogopa vile wataniangalia ama vile watanifanya. Baadaye hiyo movie ikashindwa kutoka kwa sababu sasa pastor kule amehubiri ya kwamba hiyo ni ya mashetani, so hatuwezi release, familia isije ikaleta shida. Hiyo movie ikapotelea hivyo, na ilikuwa around series hivi inaitwa Mikosi. So mimi nikasema kwamba kwa sababu nilikuwa na passion, nikafika mahali nika desire kuja Nairobi. Nairobi sikuwa najua mtu, sikuwa na rafiki, sikuwa na mtu ambaye naweza kuja kwake niseme atanishikilia katika acting. Lakini nikakuja Nairobi, nikakaa sehemu za Kangemi, Nikawa nafanya kazi ya ucaretaker, nikawa naosha osha plot pale nini. Nikawa naambia watu kwa plot mimi ni msanii. Nikiamka asubuhi nikiona mtu ameingia mgeni naambia mimi ni msanii. Najaribu kumwambia mimi ni msanii. Siku moja nikapata na jamaa mwingine akaniconnect na msee anaitwa Habati Ombayo. So tulipopatana na Habati Ombayo for the first time alinikemea sana, na ndiye producer ambaye niko na yeye paka wa leo. Lakini alinikemea sana for the first time. Anambia hii ni Nairobi. Kwa nini unakuwa lazy lazy? Unaamuka kuchelewa, unafika town kuchelewa. Yaani akanisomea na ni first time. Lakini nikamwambia mi bro, mimi niko na talent lakini mimi ndio nimeingia Nairobi sijui wasee. Akaniambia basi mimi panga shoot Tuesday. Imagine unakutana na mtu leo anakwambia panga shoot Tuesday. Namwambia bro, mimi sina pesa, na akaniuliza kwa ukali, una pesa? Kwani nimekuambia ninataka unipee pesa? Nimekuitisha pesa? Nikashindwa huyu jamaa anataka kusema nini? So nikapanga shoot, tukafanya hiyo mikosi tena, tukairudia hiyo mikosi. Tukairudia hapa Nairobi. Na from there nikaanza kuingia sasa kujuana na wasee, kufanya kazi na wasee, lakini bado nilikuwa sina pesa. Kwa hivyo nilikuwa natoka mahali naishi mpaka town distance refu, lakini nilikuwa natembea kwa mguu, nikirudi mguu, kwa sababu nilikuwa na hiyo passion, nilikuwa nataka kufikisha lengo langu mahali nilipo. Mtazamaji, wacha nikwambie my friend, ikiwa unataka kufika level ile unataka, unaanzia mbali. Katika sanaa nakumbuka kuna wakati hata kulikuwa na producer mwingine ambaye alikuwa tumekubaliana kufanya na yeye kazi. Tumepangana, nimetafuta, nimechoma makaa, nimetengeneza, nimepata do, nimelipia masehemu, nimejaribu pia kulipa makasti wengine. Hakuja kwa kushoot, alikuja tu akafika hapo akaangalia, akaniambia hawa watu hawajakuwa na mazoezi hawa. Mimi sita shoot. Na nimempatia do. Mwingine aliniambia ninunulie miraa tu edit nikiwa Malindi time hiyo. Ninunulie miraa tu edit. Nikakesha na yeye mpaka asubuhi ameedit scene moja. Kwa hivyo nimekesha na yeye, alafu kesho ananiambia we bro, kesho tena ununue tena tu edit. Hiyo kitu ikapotea. Baada tumeedit scene kadhaa akakuja akaniambia sijui kompyuta imechomeka, sijui vitu zimelost. Ai, mimi nimekuwa na stress mingi na nikawa na magroups mingi, lakini siku lose hope. Nilikuwa tu bado niko na hope ya kwamba one day one time nitakuwa na mahali. Leo hii niko na movies kadhaa nimefanya ambazo ziko katika television kubwa, kama zingine zimeonekana K24, zingine ziko Maisha Magic Movies, zimeonekana sehemu KBC, zimeonekana hata kwa television za kitaifa. YouTube ziko pale, ukiangalia kwa FLYRACE TV, kwa Shubak TV, hata zingine utapata kwa Olimax TV. So wakati nilipokuwa nikitengeneza ma groups, kwa sababu nilikuwa na hope ya kwamba one day one time nitakuwa place ambapo hata mimi nitaeleza wengine na nitanacha watu wengine. Ndio nilipatana na mzee anaitwa Oliver Wandabwa. Wandabwa tumekuwa na yeye, kati ya wale watu ambao nimekuwa nao kwa group, Wandabwa ndiye naweza sema ni mtu ambaye ninaweza jivunia kwa sababu amepiga hatua kila siku kama vile mimi nilikuwa. Ambaye ako na kampuni inaitwa Olimax TV, Olimax TV YouTube, alafu Olimax Media Group, hiyo ndio kampuni yake. Lakini bado ni director wa FLYRACE Media Group ambaye bado ninafanya naye kazi sasa. Nilimtrain na nikafanya naye kazi. So nikiangalia watu wale nimeona kwamba at least wamepitia mikono yangu wako places. Yeye ndiye mtu ambaye naweza sema at least amepiga hatua every day. Kila wakati anapiga hatua. Lakini naye pia nilimtesa kwa sababu tulikuwa tunatoka na yeye place naishi mpaka town mguu na tunarudi. I remember siku moja tulikuwa hatuna hata shilingi. Tukafika pale Westlands. Tukaokota mbao. Yaani tulienda mguu, tulitoka around saa 10 tukaenda mguu, alafu kurudi tulikuwa tunarudi mguu, tuko njaa. Ni karibu saa 9. Na tunaishi sehemu huku zinaitwa Kinoo huku. So tukawa tuko place kubwa tukaokota mbao. I remember very well. Na time hiyo tulikuwa tumeachana na producer. Producer alikuwa ametuambia mko na fare? Tukamwambia si tuko fiti, tunapandia gari pale mbele. Kumbe ilikuwa ni tunamdanganya ndio tusione kama tunamuomba pesa, kwa sababu tunanyenyekea ndio at least atushikilie tupeleke place. Tuliopookota hiyo mbao, kuna mama mwingine hapo West alikuwa kwa karibu na Chiromo. Huyo mama alikuwa anauza hizi ma KDF, ilikuwa ni 10 bob. So madam tukamwendea tukamwambia tuko na mbao hapa, akatupea KDF 2. Tukamwambia tafadhali tunakuomba hatuna maji, utusaidie na maji. Huyo mama akatuangalia akasema mbona mnakaa kuchoka? Tukamwambia sisi tunaenda Kinoo mguu.
So huyo mama akatupatia maji tukakunywa, tukapata kanguvu, tukapanda. So tumekuwa tukistruggle, lakini every day tulikuwa tunapiga step mpaka leo hii mahali tumefika. Naweza sema kwamba niko na mambo ambayo naweza jivunia na niko na vitu mingi ambavyo nimepitia ambazo siwezi waambia saa hii, lakini kwa sababu nimeanza hii mambo ya story yangu, I will tell you, nitakuwa nikiwaeleza, nikiwapatia kile ambacho nimepitia mpaka sasa na talent mahali nimefika. Ukitaka kuwatch video zetu pale FLYRACE TV zipo, Shubak TV zipo, Olimax TV zipo, wewe uziangalie, na pia Maisha Magic Movies ukiangalia utazipata. Tumepiga step na bado tunaenda mbali. I'm very sure we are going far, lakini si rahisi. Mtu ambaye wewe ni msanii pale nje unasema mimi ni msanii. Sisi pia tulianza uimbaji. Kwanza hata Oliver Mwandabwa alikuwa anafanya uimbaji na hakuwa na sauti. Jamaa alikuwa anaimba sauti zingine, nikamwambia bro, wachana na hii. Hebu tung'ang'ane kwa acting tuone kama siku moja tutatoboa. So hata mimi nimefanya uimbaji, nimefanya dancing ikanishinda, nikafanya stand up comedy KBC, nikafanya stand up comedy Churchill, nilienda mara moja. Hiyo siku watu wengine wakawa wanafukuzwa, hey, ikanivunja moyo, lakini nikasema siku moja nitafika mahali ambapo mimi mwenyewe nitakuwa naweza kujisimamia. So far so good, nazidi kuendelea. Story more nitakueleza, niko na mambo mengi ya Malindi sijamaliza, ya hapa Nairobi sijamaliza, nitakueleza, lakini keep moving, jitie nguvu. Sanaa inahitaji mtu ambaye ako na moyo wa kusukuma. God bless you.